Mseto Media.
Hatimaye imebainika alipo askofu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima na mbunge wa Kawe Josephat Gwajima kutokana na sakata linalomwandama. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kutizama chaneli hii, basi nikukaribishe sana na nikwambie kuwa umefika sehemu sahihi kabisa. Hii ni Mseto Media, nyumba ya habari zote za kweli na uhakika kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani pia. Sasa ili usiwe unapitwa na habari hizo, basi hakikisha umesubscribe. Gumzo kubwa nchini Tanzania kwa sasa, hasa kwenye upande wa siasa na matukio mazito, ni watu kutaka kujua linaloendelea juu ya sakata la Gwajima na je, yuko wapi baada ya kuonekana amepotea au kutoweka ghafla pale kanisa lake lilipozungukwa na maafisa wa polisi. Baada ya Gwajima pale nyuma kutoa kauli za kupinga sakata la watu kutekwa na kupotea akiwa kanisani kwake, tuliona mamlaka za usajili wa makanisa zikimfutia usajili wa kanisa lake. Lakini baada ya taarifa hizo za kufutwa kwa kanisa, inadaiwa barua ilipelekwa kanisani pale, wahusika walikataa kuipokea na kuendelea na masuala ya ibada, ambapo jeshi la polisi la idadi ya kutosha lilifika eneo hilo la kanisa mara moja na kuwataka watu kutoka ili kufungwa kama mamlaka ya usajili wa makanisa ilivyotoa maamuzi. Baada ya polisi kufika eneo hilo, ghafla tulimuona Askofu Gwajima akiposti clip ya video akiwa kama ndani ya kanisa hilo akisema wamezingirwa na jeshi la polisi kanisani hapo na hawajui kwa sababu gani.
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, tunajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.
Baada ya muda mfupi, inadaiwa jeshi liliingia ndani ya kanisa kwa shuruti na kuwatoa waumini wote, lakini cha ajabu hawakumpata Askofu Gwajima ambaye aliposti video akiwa kanisani hapo muda mfupi na kusema wamezungukwa na polisi. Polisi baada ya kumkosa Gwajima, kunadaiwa pia kulitokea vurugu kadhaa pale kwa waumini kuzozana na askari, ambapo waumini kadhaa walikamatwa na jeshi hilo. Lakini pia jeshi hilo lilifunga kanisa kwa utepe wa tahadhari huku likiwa halijampata Gwajima, kitu ambacho watu wengi walishangaa na kuona kama ni movie. Ukitizama utani wa mitandaoni, wengine wanasema Gwajima ni mtoto wa mjini, atakuwa alitoka amevaa baibui kama mwanamke, hawakumjua. Wengine wakisema alitoka labda kwa mbabu, hawakumjua, na masihara mengine mengi, kwani polisi walizunguka kanisa na jamaa hawakumpata wala hakuonekana. Sasa ukiachana na hilo, mkuu wa wilaya ya Ubungo DC Albert Msando naye alithibitisha kutoweka, kukimbia au kujificha Gwajima, akimtaka ajitokeze ili aje aeleze yale malalamiko yake na serikali itamjibu. DC Albert Msando alizua gumzo mitandaoni mara baada ya kudokeza kwamba Askofu Josephat Gwajima ametoroka na mpaka sasa hajulikani kama yuko wapi. Msando alieleza wazi kwamba Gwajima alikuwa anaamini kwamba maelekezo yaliyotolewa juu ya kufungiwa kwa kanisa lake yalikuwa hayana ukweli, ndiyo maana alichagua kupingana na mamlaka. Dakika chache baadaye, jeshi la polisi lilichukua hatua kali za kumfuata huko kanisani kwake, na kitu cha ajabu zaidi ni kwamba alipata nafasi ya kurekodi video fupi, na ndani ya video hiyo alisikika akiwa anaeleza kwamba yeye na waumini wake wamevamiwa na polisi, kitu ambacho hakikuwa na ukweli wowote. Askofu hakuvamiwa na polisi kama ilivyokuwa imeeleza, bali polisi walienda pale kwa lengo la kutekeleza maagizo aliyopewa, kwani kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kutekeleza maagizo pamoja na kusimamia amani na utulivu, alisema DC Albert Msando. Askofu Gwajima kama kweli alikuwa amelenga kusimamia haki, basi anapaswa kujitokeza hadharani ili mamlaka ziweze kusikiliza kero zake pamoja na kumpa majibu sahihi kuhusiana na malalamiko yake aliyoyatoa kwa umma na Watanzania, alieleza Msando, akimaanisha Gwajima ametoweka na hajulikani alipo.
Tutakachofanya kama serikali ni kukushurutisha wewe sasa kutii sheria, na hilo ndilo ambalo jeshi la polisi wamefanya. Sasa kama yeye alikuwa anadhani kwamba amri ile sio halali au kile kilichofanyika sio halali, kwa nini ametoroka na kukimbia sasa? Kwa nini hajajitokeza? Tunasimamia haki, si unadhani umeonewa? Sasa kwa nini ujitokeze? Ulichoona tu ni clip inazunguka huko, yuko chumbani anasema tuko hapa tumevamiwa na nani? Jitokeze sasa, uje ueleze hicho ambacho tuko nakieleza, ili tukusikie na sisi tukupe majibu yetu au tutoe ufafanuzi.
Lakini kwa upande mwingine, wakili wa Gwajima Peter Kibatala aliandika na kuujuza umma kuwa mpaka sasa yeye na mteja wake pamoja na kanisa hawajapata mwito wowote wa kituo cha polisi kwenda kujieleza au kuhojiwa lolote juu ya yaliyotokea, na yeye anazishangaa mamlaka kwa hilo. Lakini pia kwa upande mwingine, kutokana na wengi kutaka kujua alipo Askofu Gwajima ambaye anadaiwa yuko mafichoni, wakili wake huyo ameongelea alipo Gwajima alipofanya mahojiano na moja ya gazeti hapa nchini Tanzania. Imebainika sasa kuwa Askofu Josephat Gwajima yuko mafichoni, na hii inadaiwa katika kinachoonekana kama juhudi za kuepuka kukamatwa na jeshi la polisi. Haya ni kwa mujibu wa wakili wake Peter Kibatala ambaye amesema aliko mbunge huyo wa Kawe ni siri kwa sasa, ila yuko salama na hashikiliwi. Kibatala amesema jambo la msingi kwa sasa ni kuwaondoa waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambao walikamatwa na polisi siku ya juzi. Nikimnukuu, "Mteja wangu hashikiliwi, yuko wapi ni suala ambalo siwezi kulitolea maelezo kwa sababu mbalimbali. Ambacho naweza kuthibitisha ni kuwa hashikiliwi, yuko salama." Kibatala ameliambia gazeti la Mwananchi toleo la Juni 5, 2025, ambapo gazeti letu hilo pia limechapisha. Mtazamaji wangu, hilo ndilo jawabu juu ya alipo Askofu Gwajima, ambapo kutokana na kauli ya wakili wake, basi wengi wamehisia huenda yuko mahali kajihifadhi ndani ya nyumba ya nje ya jiji la Dar es Salaam au nje ya nchi, pia akitafuta namna sakata lake hili kuisha. Lakini wengine wanasema huenda jamaa yuko mule mule ndani ya jiji la Dar es Salaam ametulia akiangalia yanayoendelea. Mimi sina la ziada, ila kazi yangu ni kukuletea kila linalotokea. Jina langu ni Teresia Alfred na hii ni Mseto Media, channel maridhawa ya kukupa wewe taarifa na matukio yote. Hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.